You already know what it is bana. Unaposikia sauti hii unafahamu kimeshawaka. Si update na zile updates za moto kabisa ambazo zina make headlines kwenye different platforms kama Instagram zinakuwa presented hapa na mimi Limi. Sasa leo Baba Levo afunguka ukweli wa maisha ya mitandaoni baada ya mjadala ulioanzishwa na mtumiaji wa Instagram kuhusu tabia ya wasanii au mastaa wa Bongo kuonyesha bidhaa kama vile simu na magari ya gharama mitandaoni. Baba Levo alichangia maoni yake kwa mtazamo tofauti. Sasa kwenye maoni yake Baba Levo alikosoa wazo kwamba kila kitu kinachopostiwa na mastaa lazima kiwe na malipo kutoka kwa kampuni husika. Aliandika, ukitaka kila unachokipost uwe balozi utaishi kama mchawi. Yapo makampuni ambayo ni brand kubwa, huwezi kuyakwepa, akicheka na kusema mfano Davido kaposti Cybertruck yake, unadhani yeye ni balozi wa hiyo kampuni? No. Marekani wakina Rick Ross wanaposti garage zao zenye magari ya kila aina, nani kakwambia wanalipwa? Sometimes you need to show people what you have, si ndivyo? Sasa maoni ya Baba Levo yameleta mitazamo tofauti katika mijadala ya mitandao. Wengine wanasema kuwa kauli yake ina ukweli, kwani si kila posti ni lazima iwe na biashara, si ndivyo? Katika mazingira kama ya Tanzania ambapo bado kuna changamoto kubwa ya kufanikisha mikataba ya udhamini, huenda wasanii wanatumia fursa ya mtandao ya kijamii kuonyesha maisha yao kama sehemu ya kujenga brands. So hayo yalikuwa machache kwa kutoka kwa Baba Levo. Comment yako ni ipi? Usisahau kutufuatilia kwenye social platform zetu kwa ajili ya zile hot za town kupitia C Updates. Ndivyo langu jina ni Limi, nimefurahika kuwa na wewe, so endelea kuchill na sisi kwa ajili ya updates zote. Umetisha.